Akipenda chongo huita kengeza. Akipenda chongo huita kengeza. Chongo ni jicho ama ni mtu ambaye jicho lake halioni. Hakuzaliwa hivyo, ila labda kutokana na mahangaiko ya dunia alipatwa na ajali, kisha akalipoteza lile jicho. Kwa mfano, jicho lile lilipigwa na kitu butu, alafu likachopoka, likatoweka. Sasa huyu ndio chongo ama hilo ndilo jicho la chongo, halioni hata. Kengeza naye ama nalo ni jicho ambalo mboni yake imepinda, imeenda upande mmoja. Jicho lake limepinda, lakini linaona. Kwa hivyo akipenda chongo huita kengeza. Sasa hii ina maana kwamba mtu ambaye anakipenda kitu na kitu chenyewe kina kasoro, hitilafu fulani, kina hila, hakijakamilika, yeye mwenyewe hukiona kikiwa cha thamani sana, kikiwa cha muhimu sana upande wake, na utapata mara nyingi anakimiminia sifa, anajaribu kukivalisha joho la sifa, yaani kionekane ama kiwe kitu kizuri zaidi. Hapendi kukidhalilisha kwa ajili anakipenda. Hiyo ni ishara kwamba anapenda kitu chake binafsi anachokimiliki, hata kiwe kibaya vipi. Sasa methali hii inatunasihi kwamba tuweze kuvipenda vitu vyetu hata kama havina thamani mbele ya watu wengine. Usipende cha mwingine na chako hukipendi. Bura yangu sibadili na rehani ni mojawapo ya methali ambayo ni maana sawa na hii. Bura yangu sibadili na rehani. Yaani kwamba tupende vitu vyetu sisi wenyewe, tuvithamini. Manake wanaosema husema kwamba mapenzi ni kipofu. Ina maana kwamba kitu ambacho unakipenda wewe mwenyewe, hata kiwe kibovu namna gani, kwako kinaonekana kuwa kizuri. Tuvipende vitu vyetu sisi wenyewe, manake hakuna mwingine ambaye atakionea fahari chako. Kwa hivyo methali hii inatunasihi kwamba tuwe watu wa kuweza kuvithamini vitu vyetu sisi wenyewe, tusividharau. Akipenda chongo huita kengeza. Heri uwe na kengeza kuliko kuwa chongo. Lakini sasa katika muktadha kwamba wewe ndiyo mwenye chongo, heri hata ubadili jina, lakini ukipende kile kitu kwa ajili ya kukipenda. Nimekupa mfano wa methali mojawapo maana sawa na hii kwamba bura yangu sibadili na rehani.
Basi mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeweza kuelimika, na ili video hii ama ukurasa huu uweze kufikia wengi, unaweza ukanipata katika mitandao yangu ya kidijitali. Kwa mfano hapa TikTok unaweza ukanipata na MwalimuWaUlimwengu 7. Unaweza ukalike video zangu, ukashare na hata ukacomment, manake ziweze kufikia watu wengi wakaweze kupata, wakaweze kuelimika. Kumbuka kwamba nina ukurasa wa Facebook Mwalimu Dennis Mwima. Huo ndio ukurasa wangu wa Facebook, fika pale tutagusane. Nina YouTube channel nzuri sana ambayo ni Mwalimu TV. Msururu wa vipindi hivi upo pale, na hivi karibuni nitaanza kwenda mubashara kwenye YouTube kwa ajili ya kufunzana tu. Kwa hivyo unaweza ukanipata katika mitandao ya kijamii, na vile vile kwa wale ambao wangependa kunipigia simu tupatane moja kwa moja, wanaweza wakanipata kupitia 0721217046. Hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye darasa huru la Kiswahili naye Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu, inshallah.